Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Paula amejitokeza hapa kwa baba yake P Funk Majani baada ya P Funk kuwa ameandika ujumbe kwenda kwa Paula. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Paula. Leo ni tunasema ni birthday ya Paula. Na hapa bwana P Funk aliposti picha ya Paula ya utotoni, alafu nakuja na kuandika kwamba happy birthday dear. May you enjoy this special day. Napenda tu kukutakia bright future. Napenda tu kukutakia baraka na maisha marefu, afya nzuri, good health, furaha na joy. Anasema life is a journey, maisha ni safari, enjoy the process my dear. Babu Amara loves you so much. Babu Amara loves you so much. So ni ujumbe ambao P Funk Majani aliweza kumwandikia Paula, na Paula amekuja hapa tu kuandika kwamba thank you papa, I love you so much, you are the best daddy. Thank you papa, kaweka emoji ya kushukuru. I love you so much, akaweka emoji ya love. You are the best daddy, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema pia kwamba umegeuza viatu Paula. Yakaja akasema kwamba ndo ugeuze viatu, kwa sababu kwamba happy birthday Paula, happy birthday mama Amara. P Funk Majani akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba thank you, akaweka emoji ya kopa. Maanake ni baba na mtoto wanapendana kweli kweli. Yakaja akasema happy birthday to you, you are so beautiful mama Amara, kwa sababu kwamba punguza ujuaji. Yakaja akasema pia kwamba shikilia hiyo njia ise, utakuwa kule mbele, mioyo ya baba zetu ikiwa swadakta, wewe ni bonge moja la bless, kwamba ni bonge moja la bless. Anasema more blessings katoto. So huyu hapa anasema Paula aendelee kushikilia hiyo hiyo njia ya kuheshimu na kumpenda baba yake, baba yake moyo wake ukiwa safi. Huyu hapa anasema ni bonge moja la baraka. Sio tu baba, mama pia moyo wake ukiwa safi ni bonge moja la baraka. Kwa hivyo watu wanamwambia Paula aendelee kushikilia hiyo hiyo njia, asiiachie kamwe. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, anasema happy birthday Paula. Huyu akaja akasema kwamba mimi naangalia tu ndara za Paula. Anyway, happy birthday to you. Kwa sababu kwamba upendo wa baba ni riri sana. Upendo wa baba ni riri sana. Mkongwe mtaalam P Funk Majani. Yakaja akasema happy birthday our queen, enjoy your day to the fullest. Yakaja akasema kwamba oh, happy birthday princess wa baba, enjoy your day mama. Enjoy your day honey. Au mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba real love for daddy. Mungu akutunzie binti yako. Huyu akaja akasema why picha hii ya kugeuza marapa. Happy birthday mtoto mzuri. Akaja akasema anaandika Bi Victoria Bilinje ujumbe kwa mabinti wa kike. Wanangu, wajukuu zangu, upendo wa baba kwa mtoto upo makalioni kwa mama yake. Mwanaume akipenda hata uwe na watoto sita, sio wa kwake, atawatunza tu kama wa kwake. Mwanaume akikuchukia hata umzalie mtoto anafanana na mama yake mzazi, atakukataa tu na kumkataa mtoto. Ukiona hamtaki mtoto, jua hampendi mama wa mtoto. Okay. So huyu hapa anasema upendo wa baba kwa mtoto upo makalioni kwa mama yake. Mwanaume akipenda hata uwe na watoto sita, sio wa kwake, atawatunza tu kama wa kwake. Mwanaume akikuchukia hata umzalie mtoto anayefanana na mama yake mzazi, atakukataa na kumkataa mtoto. Ukiona hamtaki mtoto, jua hampendi mama wa mtoto. Yakaja akasema nimejifunza kitu kipya, shukrani sana kwa elimu bila ada. Yakaja akasema kumbe basi mimi baba mtoto wangu amtaki mtoto anayefanana naye kila kitu, ila anampenda dada wa mtoto wa mwanaume mwingine, ila mimi namleaga tu mwanangu maskini, nishazoea, kumbe hanipendi. Jamani, haya maisha haya. So huyu hapa anasema yeye baba mtoto wake Ampendi mtoto wake aliyemzaa, bali anampenda dada wa yani anampenda mtoto wa mwanamke wake ambaye si mtoto wake. Duh. Alafu mtoto wake wa kumzaa hampendi. Yakaja akasema nimegundua Majani anampenda sana Paula, ndio maana wote ni P, yani Paula Po Majani. Yakaja akasema kwamba watoto wake wote wanaanzia na P, sio Paula peke yake. Yakaja akasema wanaye wote ni P, kwa sababu kwamba kumbe ana wengine jamani, mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namjua Paula tu. Hapa akaja akasema kwamba wapo kwamba wapo mmoja wapo anaitwa Patricia. Yakaja akasema sawa my dear, nilikuwa sijui. Kwa sababu kwamba ila haikatazi kuonesha Paula anapendwa kuliko wengine. Paula anapendwa kwa hata historia zao zinatofautiana. Huyu baba anapenda watoto wake, ila Paula ni kidonda period. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe Paula ni mzuri toka utotoni. Akaja akasema kwamba kwa hiyo ukijua uzuri kwamba kwa hiyo ulijua uzuri kaupata ukubwani wewe naye. Akaja akasema wewe naye umbea tu. Akaja akasema pia kwamba Kimario athubutu kucomment hapa kwa baba mkwe. Huyu akaja akasema pia kwamba baba wa mfano, kwa sababu kwamba kabisa anaipenda sana hii familia, tuwaombee. Kwa sababu kwamba huyo mzee wao ni mtu wa hekima sana, hii dunia bado wanaume wapo. Yakaja akasema what your father, what your father, kwa sababu kwamba P ni mzungu sana mzee. Kwa sababu kwamba respect kwa mababa wote waliotunza picha zetu wakati tunakuwa. Yakaja akasema kwamba mimi sasa hivi na furaha sana Majani anavyomjali Paula na kumpenda Paula. Anasema huo upendo ndio nilikuwa nautaka.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.